Kwa sababu ya kuolewa hamna imo kitu. Me ukisoma unaenda kuiniva, unamaliza masomo yako, utapata kazi nzuri na utakosa mwanaume wa kukuoa. Me unakujikuta unaolewa na ungali mdogo, unaenda jikala mbunyumba, siku ngapi unatoka unyumba na kushinda. Kiama.
Hapana, watoto wanawake wanapaswa kusoma kwa kuwa nao wana haki ya kusoma kwa kuwa.
Juu mwanamke sio nyama. Ya kwanza mwanamke niko na mapasho yake ndani ya nyumba. Mwanamke ni kazi, kama gisi mwingine anafanya kazi, ni kusaidiana ndani ya nyumba, kwa sababu mkono mmoja hauwezi kavunja chao, bali ikiwa mbili kiungana ndio anafanya kazi.
Recipe Production.
Like I got the recipe.
Bila mama kuna mtoto sikatae, tena bila mtoto hakuna rais wa baadaye. Bila mama kuna mtoto sikatae, tena bila mtoto hakuna dokta wa baadaye. Upendo kwa mama, heshima kwa mama, maana shina la mtoto nyumbani ni mama. Upendo kwa mama, heshima kwa mama, maana shina la mtoto nyumbani ni mama. Mama na mtoto leo na kesho, tuwajenge. Mama na mtoto leo na kesho, tuwapende. Mama na mtoto leo na kesho, tuwapende. Mama na mtoto leo na kesho. Furaha ya watoto ni baraka kwa wazazi. Futa machozi ya watoto, zuia unyanyasaji. Akili ya mwana mama hujikaza kisabuni, ye ni mwenye huruma mama, miezi 9 ya tumboni. Wape elimu ni mtaji, vipaji mitaani ili visipotee. Mama nguzo muhimu, adimu ni mradi, mthamini na usimchezee. Bila yeye amani ya nyumba ni ndogo mama, bila yeye watoto waishi zogo mama. Mama na mtoto leo na kesho, tuwajenge. Mama na mtoto leo na kesho, tuwapende. Mama na mtoto leo na kesho, tuwapende. Mama na mtoto leo na kesho. Tuzuie unyanyasaji kati ya mama na mtoto, sisi twaweza, wewe je? Anza leo, anza leo, anza leo, anza leo. Tuwapende mama na mtoto leo na kesho, tuwajenge. Mama na mtoto leo na kesho, tuwapende. Mama na mtoto leo na kesho, tuwapende. Mama na mtoto leo na kesho. Bila mama hakuna mtoto, na bila mtoto hakuna mama. Mimi Ostara Juma, kutetea haki za
Ni ASOV TV ikiwa na Hamu Irakoze nikikuletea kile kile kipindi Twende Kazi. Natumaini leo hii GM imeweza kuanguka kwenye mji wa Uvira, Kongo. Leo hii nime kwenye pita pita yangu ya mitaani nimeweza kutana na mwanafunzi ambaye anayesoma hapa hapa Kongo Uvira. Niseme tu kwamba tunakwenda kujua mengi sana zaidi kupitia mwanafunzi huu kwamba yuko somo la ngapi na anaitwa nani na kwa nini anaendelea na masomo, kwa nini asiolewe na ni ushauri gani ambao atakaotoa kwa wale ambao wana haraka haraka kutaka kuolewa. Habari yako?
Salama.
Kwa jina unaitwa nani?
Chance.
Chance. Chance iko kwenye somo la ngapi?
La tatu la juu.
Chance iko kwenye somo la tatu la juu. Chance, kwa nini unapenda kusoma usijikalie nyumbani ulale au uolewe?
Nasoma kwa sababu ya kupata kazi. Kwa sababu ya kuolewa hamna imo kitu. Lakini nikisoma nitapata kazi, natumika, kisha kupata kazi nitapata mwanaume wa kunioa.
Sasa nakwambia kuwa yeye hakuolewa, hamna kitu, anataka asome masomo yake ili apate kazi, baadaye aje kumpata mwanaume ambaye atakayeweza kuishi naye. Chance, wazazi wako wanaweza kusomesha au unaishi kwa mamako mdogo hivi walikupelekaga uishi kwa mamako mdogo?
Naishi kwa wazazi wangu wa kunizaa.
Wazazi wako kukuzaa. Wazazi wako kukuzaa wote wawili wanaridhia wewe ndio masomo?
Ndio.
Wamekuridhia?
Ndio wamenilia niende kwa masomo.
Uwezo upo wa wewe kusoma mpaka umalize masomo?
Uwezo upo.
Vizuri.
Ndio.
Ukitoka kwa masomo unapata chakula cha asubuhi saa 6 na usiku.
Ndio napata chakula.
Kwenu mko wangapi?
Wa sita.
Wa sita. Nyote mnasoma au ni wewe peke yako?
Tunasoma watatu, wa watatu wengine wameshamaliza kusoma.
Mko watatu kwenu washamaliza, wengine watatu wanasoma. Ni ushauri gani ambao unaweza kutoa kwa wale ambao wanaacha masomo kwa sababu ya kuolewa na wale ambao hawana uwezo wa kusema wajiendeleze kimasomo wanaamua kuolewa? Ni ushauri gani we kama we Chantal unaweza kuwapatia wenzako wanawake?
Nawashauri tu wasome. Juu kuolewa hamna imo kitu. Mimi ukisoma, unaenda kuiniva, unamaliza masomo yako, utapata kazi nzuri na utakosa mwanaume wa kukuoa. Me unakujikuta unaolewa na ungali mdogo, unaenda jikala mbunyumba, siku ngapi unatoka unyumba na kushinda. Kia maana niko washauria kama uwezo upo wasome. Me kama upo, kuna kazi kidogo kidogo wataweza kufanya na wanajikaza wanasoma. Wanasoma na kutumika kazi.
Yaani wale ambao hawana uwezo wa kusomesha na wazazi wao wajitume wao wenyewe na wafanye kazi. Hilo ni wazo lako ambalo wewe unalitoa. Na ikiwa ni yule mtu ambaye hata hilo wazo hana, wazo lake yeye anataka abaki nyumbani, abaki anakaa anasubiria vya nyumbani, unamwambia nini mwanamke wa namna hiyo? Afu anakuwa bado ni binti kabisa. Wewe una umri wa miaka mingapi?
Mimi na umri wa miaka 15.
Miaka 15. Alafu unatoa message nzito kama hiyo. Tuambie kwa wale ambao hawapendi kabisa ni kwenda kwenye masomo.
Naweza nikawashauri wajikaze tu wasome.
Ni ASOV TV ulikuwa na Ham Baby, Hamfasha, Hamu Irakoze. Natumaini umeweza kuungana nami mwanzo hadi tamati. Ni mengi ambayo uliweza kusikia kwa binti huu aitwa Chantal. Ameweza kuelezea mambo mengi sana kwa wale ambao wanaharakia kuolewa, wanaharakia kuacha masomo kwa sababu kwa vile tu maisha yao ni magumu, anafika anachukua maamuzi ya haraka haraka kuishi na mwanaume. Ye kwa hivyo kwa upande wake anakwambia masomo ni muhimu na kusoma ni bora zaidi. Chantal, wewe ni msomi, wewe ni mtoto ambaye unasoma. Ningependa tu kuuliza swali ndogo. Nani rais wa kwanza hapa Kongo? Dada, habari yako? Tusaidie swali letu please. Sogea tusaidie swali letu. Habari yako?
Nzuri.
Kwa jina unaitwa nani?
Safi Godelive.
Wewe unasoma?
Ndio.
Nimeuliza swali, nani rais wa kwanza hapa Kongo?
Rais wa kwanza hapa Kongo ni Joseph Kasavubu.
Kweli umepatia. Niseme tu kwamba na huyu pia ni msomi na yeye tunaweza kuwa na maswali ya kumuuliza ili tuweze kujua mengi sana zaidi. Uko kwenye somo la ngapi?
Niko somo la tano la kikubwa.
Somo la tano la kikubwa. Safi, unaweza ukawaambia vipi wanawake ambao hawapendi kwenda kwenye masomo na wale ambao hawapendi kwani wanaamua kuacha masomo kwa sababu ya kuolewa? Unatoa message gani kupitia watu wa namna hiyo?
Wasome tu, wajikaze wasome, kwa sababu sisi sote hatukuwa napenda masomo mbele. Me hivi na sisi tulisomaka kwa kuwa wazazi wetu walitukazaka tusome, nao wasome tu.
Na wasome tu. Vipi, unaishi na wazazi wako au unaishi kwenye familia ambazo ulipelekwa kwa sababu ili uweze kuendeleza na masomo yako?
Naishi kwa babu yangu.
Babu yako anakusomesha?
Ndio.
Babu yako anakidhi mahitaji yako yote pasina kuwa na mawazo kusema kwamba unaweza kufuatana na wanaume au ukataka kuolewa?
Ndio. Babu yangu ananishauri mimi nisome kwa sababu ni prepare avenir yangu ya kesho, kwa sababu hii masiku mtu kuikala bila masomo ni vibaya.
Masomo yatakusaidia nini kwenye maisha yako?
Masomo atanisaidia mimi kupata kazi kwa kuwa ni ishi maisha mazuri, maisha ya kwenda kushamba ni ya mbaya, ila kama mimi nasoma nitaweza kutumika vizuri kwa kuwa na mimi ni prepare avenir yangu ya kesho.
Kuna wababa ambao hawapendi watoto wanawake wasome, unamwambia nini?
Hapana, watoto wanawake wanapaswa kusoma kwa kuwa nao wana haki ya kusoma, kwa kuwa mimi ni mwanamke na mimi nasoma, kwa kuwa wenzangu wanawake nao wasome.
Ni vizuri sana. Niseme tu tuwe neno la mwisho kwa wale ambao hawapendi masomo, kwa wale ambao wanapenda kukaa nyumbani ili waweze kulima, waweze kukaa nyumbani wanasonga tu maugali, hawafanyi mambo ya maana kwenye maisha yao.
Wanapaswa wasome tu.
Bado tunaendelea na dada yetu hapa, nakiendelea kutoa ushauri na message mbalimbali kupitia kina mama au za kina dada ambao wanaoolewa na wanaacha masomo, ili kwa kusema tu kwamba maisha ni magumu nyumbani. Toa ushauri kwa wale ambao maisha ni magumu, baba na mama wanakuwa hawana uwezo wa kupeleka watoto wao kwa masomo. Unamwambia vipi huyo binti ambaye kwao hamna uwezo alafu yeye anataka kusoma? Ni ushauri gani ambao unaweza ukampatia?
Huyo mimi ndaweza mshauria kwamba akae kwanza kunyumba, achunge mpaka siku babake ataweza pata makuta ama bwanake anapata makuta na anamsomesha.
Bwanake manake ni binti yuko nyumbani anakuwa hana bwana, unaona maisha ni magumu. Sasa ni ushauri gani ambao unaweza ukampa? Manake kuna yule ambaye binti unaweza kutana anaweza kuwa na mawazo ya kusema afanye kazi, ila wazazi wao hawapendi afanye zile kazi, pengine anataka aende amchuuzie mtu kwa sababu aendeleshe masomo, unaona. Sasa ni ushauri gani ambao unaweza ukautoa, habaki nyumbani ama aende kumfanyia mtu kazi ili aweze kusoma?
Aende kumfanyia mtu kazi ili awezi kusoma.
Ndio ushauri wako.
Ndio.
Basi seme tu kwamba shukrani zangu za dhati nizitoe kabisa kwa wale wote wapendwa ambao waliweza kutufuata kipindi mwanzo hadi mwisho. Niseme tu kwamba nashukuru sana, maanake kuna mengi ambayo tumeweza kuyajua mimi na wewe ambaye unaniangalia. Tumeweza kujifunza mambo mengi sana zaidi. Ikiwa kama mimi nimesema mbele yenu mida kama na hii saa kama na hizi, ni kwa sababu kwa vile nimejimiriza kwenda kwenye masomo, na wewe ambaye hujasoma na wewe ambaye unaweza kukaa nyumbani kwenu ili tu kwamba maisha ni magumu, unakaa nyumbani kwa kusema kwamba pesa hamna, inabidi ujimirize ili uweze kujiendeleza wewe mwenyewe, ukajisimamia wewe kama mwanamke, wewe mwanamke jasiri, kwa sababu hii ni ASOV Fondation GM. Natumaini ni wanawake jasiri, ni wanawake ambao wanajituma na ni wanawake ambao wanahitaji kuwasaidia wanawake wenzao. Unaishi wapi katika haya maeneo na hii ni avenue gani na panaitwaje sehemu ambayo tuliko hapa?
Naishi katika quartier Kilibula, Avenue Shaba, numero 145.
Kama kawaida bado tuko hapa hapa mtaa wa Kilibula, bado tunazidi kutaka kujua mengi sana zaidi kupitia mambo ya elimu, mambo ya maisha aina mbalimbali ambayo watu wa Kongo ambao wanaishi nayo, shida ngapi ambazo wanazipitia, mazuri mangapi ambayo wanayapitia. Sasa kwenye pita pita yangu nyingine nimekumbana na kijana huu natumaini mnamuona mbele ya macho yenu. Kijana, habari yako?
Mzuri sana.
Kwa jina anaitwa nani?
Bo, kwa jina naitwa Bonfils.
Kwa jina anaitwa Bonfils. Bonfils, wewe ni mkazi wa hapa hapa Kilibula?
Ndio.
Unaishi maeneo haya haya na wazazi wako au umekuja kupanga? Sababu unatayarisha kwa kijana.
Mbo hapa ndo naishi kabisa, hapa ni nyumbani.
Ndio. Maanake hapa ni nyumbani. Bonfils, ni ushauri gani ambao unaweza ukautoa kwa kina dada ambao wanapata matatizo ya kurubuniwa na vijana wakaacha masomo? Ni message gani ambayo unaweza ukatoa kwa vijana wenzako kwa kuharibia wasichana maisha yao, wanamdanganya nitakuoa, tutaishi wote, nitakupa ambacho unachokitaka ili tu aache masomo na waende waishi naye. Mwisho wa siku anakuja kumharibia l'avenir yake.
Bo, kwa ile ndiza washauria sasa vile mimi kijana nikubambia tu ya kwanza wakati unarudia kwa nyumba, mbo usife moyo wala usizaufike. Ya kwanza ni kufanya shughuli na kuhusu kama usomi, unapasha kuchuruza wala unafanya nyingine mamitaa inakufaa tu kuishi. Na usifadhaike kabisa, bali uendelee tu kuishi kama shughuli yako tu inakuhusu hivyo.
Ndio. Unawashauri vipi wasichana ambao wanaoacha masomo? Unaona?
Bo, mwanamke mwenye acha masomo anarudia kunyumba, sio kusema sema ndio namwambia ache afadhaike, hapana. Bali ndamuendelea tu ajipe moyo, kwa sababu kuacha masomo sio ndo maisha ya kesho, bali maisha ni mingi, sijui ni Mungu ndo anapangiliaga kama mimi. Anaweza kala kunyumba, atachuruza, atapiganisha mafaso yote na ataendelea tu kuishi. Bali ajisikie tu kuwa kama nani mwanamke ndani na wengine wanamke.
Na akiwa bado ni binti ni mdogo, anaacha masomo kwa sababu wewe kijana unakwenda kumrubuni kuwa unaishi naye, utampa anachokitaka, utafanya nini? Mwisho wa siku unamharibia maisha yake. Yaani anaacha masomo, unaona? Anaacha masomo na anasahau kabisa kusoma. Ni ushauri gani ambao unaweza kutoa kwa mtu kuacha masomo?
Bo, ushauri ndiza kutoa kwa mtu kwa kuacha masomo. Bo, ya kwanza tu ni kumwambia tu pole na aendelee tu na kazi tu kunyumba. Na ya pili asife tu moyo, ndio ushauri ndiza kutoa kuhusu mwanamke mwanaacha masomo.
Wewe umeisha kwenye somo la ngapi?
Bo, mimi ni msomi, nilipata maki nilirate diplome d'etat. Na mpaka gisi niko hivi nafanya kazi zangu tu zinanyusu, niko shofere. Na mimi naendelea tu na ile ile tu nafanya. Na maana najituliza tu na ile ile.
Ndio, uko na mke na watoto?
Bo, niko na mtoto mmoja.
Ndio. Unaishi na mwanamke?
Ndio.
Unashauria nini wanaume ambao wanapenda kupiga wake zao ndani? Anampiga bila sababu tu ya msingi, anamshika vibaya mke wake, anampiga, anamdharau, anashindwa kumpa mtaji afanye kazi ili muweze kusaidiana kwenye maisha.
Mwanaume mwenye anapiga mwanamke, mbo kwa ile anaweza kuwa sio anafanya makosa, juu mwanamke sio nyama.
Ya kwanza mwanamke niko na mapasho yake ndani ya nyumba, ni kumvumilia kwa kila kitu kenye anataka. Bo kama utakuwa nile mwanzia kumridhisha, basi ni kuvumiliana tu. Na ndo uchangizi wangu ndizo ongezea tu pale.
Au mwanamke wako anafanya kazi ambayo anaishi naye, kuna mwanaume ambaye anaishi na mwanamke hamsaidii kitu chochote kwenye mahitaji yote ambayo ni ya nyumbani au mahitaji ya watoto au mahitaji yake mwenyewe. Anataka mwanamke kama mwanamke mwenyewe ndo hafanye kila kitu chote, unaona, na anakuwa hakumpa mtaji wa aina yoyote. Mwanaume wa namna hiyo unamwambia vipi, au unatoa ushauri gani kwa hilo swali?
Bo ushauri wangu ni zapana kwa mwanaume mwenye anadai kulelewa na mwanamke, ni kumwambia tu mwanaume hakwaki kwa ajili ya kuishi na mwanamke, ya kuishi kwa nguvu za mwanamke. Bali kama unapenda mwanamke wako afanye kazi, mtafutie mtaji kidogo, mpatie na ajisuluhishe na wenzake kama wanavyoishi. Na ya pili kabisa, mwanamke ni kazi, kama gisi mwingine anafanya kazi ni kusaidiana ndani ya nyumba, kwa sababu mkono mmoja hauwezi kavunja chao, bali ikiwa mbili kiungana ndio anafanya kazi.
Unamwambia vipi mwanaume ambaye anaona mke wake kumpa mtaji afanye kazi, anaona kama vile anakuwa amemfungulia mlango wa kwanza wa malaya?
Bo mwanaume kumpatia mwanaume mtaji afanye kazi sio kusema anamfungulia mlango wa malaya, hapana. Kufanya umalaya kwa mwanamke ni kutokana na roho yake mwenyewe. Unaweza kuwa unamuima mtaji, lakini kama ni iko na ile roho mbaraga, na ataufanya tu kama kawaida yake. Na kwa hiyo ndio conseil kabisa ba jeune garçon sa wenzangu, lazima kupatia mwanamke na afanye kazi. Juu mwanamke naye anastahili kufanya kazi. Kazi ni kwa kila mtu. Sio kwa kusema juu kwa mwanaume wewe peke ndio kazi na kuangalia wewe peke, hapana. Kazi ni kwa kila mtu tu. Ndio ndio.
Kuna mwanaume ambaye anakwambia kwamba yeye kwenye maisha yake hawezi, kwa sababu akishampatia mwanamke mtaji, mara anakuwa malaya, mara anakuwa haheshimu kazi za nyumbani, mara anakuwa akifika nyumbani mwanamke hamkaribishi kama alivyokuwa akimkaribisha mwanzo, anakuwa akimtuma kitu anamwambia oh kazi, oh mara hivi, oh mara hivi. Na mwanaume wa namna hiyo anafika anaona kwamba siwezi kumpa mwanamke mtaji. Unamwambia vipi mwanaume ambaye ana idea kama hiyo?
Mbo kwa mwanaume mwenye uko na idea ya kuima mwanamke kazi, kumuima mtaji ili afanye kazi, ile ni za mkonse tu, anafahamu mbaya. Na ya pili ndio zamwambia tu ajiforce sana, atafute ile kidogo ampatie mwanamke afanye kazi. Kwa sababu ndani ya nyumba bado ni kusaidiana, shida ni mingi na mkono mmoja zikasaidia nyingine, bali kama zinaungana mbili ndio zinafanya kazi. Na mbale yangu ya kuongeza ni kusema kama ampatie mwanamke kazi na ajisikie kwa huru sawa vile yeye tu.
Neno la mwisho Bonfils, kwa wale wanawake ambao unakutana mme wake anampa pesa za mtaji, lakini anamwambia mme wake sitaki kutumika, mimi nataka kubaki nyumbani nile nilale na basi. Ni ushauri gani ambao unaweza kutoa ili tunafika mwisho kabisa kipindi chetu kizuri, uweze kutoa neno la mwisho alafu tumalize kabisa?
Bo, na kwa ile kwa mwanamke mwenye anasema kama yeye hawezi kufanya kazi, manake ule si mwanamke kabisa, ni mzembe. Juu mwanamke mwenye anatamani unyumba ni lazima kushika ile majukumu ya mwanaume mwenzake ndani ya nyumba, mwanaume wake ndani ya nyumba. Manake mwanaume akishatoa pesa kama atafanya kazi lazima uchukue, piga asante, fanya kazi kama gisi napaswa. Ila kusema uikale chini bila kufanya kazi, yani uzembe ile kabisa, ule si mwanamke. Ule ndio manake anataka umbaraga ule.
Niseme tu kwamba asante sana Bonfils kwa kuweza kuungana nami mwanzo hadi tamati na kutoa ushauri wa aina mbalimbali kwa wale wote walioweza kuungana nami mwanzo hadi mwisho. Niseme tu kwamba tumefika mwisho kabisa wa kipindi chetu kizuri, kipindi cha GM na ASOV TV. Twende kazi, ulikuwa na Hamu Irakoze, uliweza kuungana nami mwanzo hadi tamati, na niseme tu kwamba tuweze kutana tena kwenye kipindi kifuatacho, maanake tutakuwa na mengi sana zaidi ambayo tutakwenda kujuza na mengi sana zaidi ambayo tutakwenda kuyajua kupitia watu wa Kongo wanaishi vipi, wanapitia yapi na ni mangapi ambayo yanaweza pia yanakuhusu wewe ili uweze kukosoa. Basi niseme tu kwamba tuweze kuungana tena. Bye bye, chao chao kwenye kipindi kifuatacho. Bye.